Na Marioo, of course, taarabu wa Zanzibar Seafood Festival. Marioo ni miongoni mwa watu ambao wameperform pale. Mzee wangu ni aje?
Poa sana, ni aje mzee?
Kama
Kama kaa bro.
naona tumeumiza sana pale mzee.
Yeah bro, muhimu sana.
Mimi nataka nijue nifahamu lile vibe ambalo unalipata ukija Zanzibar kufanya show.
Sorry.
Nataka nifahamu lile vibe ambalo unalipata ukija Zanzibar kufanya show.
Bahati mbaya au nzuri, siko na show nyingi sana Zanzibar, japokuwa simu zimekuwa nyingi sana. Unajua na vile ambavyo bei zetu zimepanda za kwenye show, kwa hivyo inanifanya nini nafanya show chache sana kwa sababu sio kila mtu anaweza kuafford. Kuna sehemu wananihitaji lakini sehemu zao ni ndogo, kwa hawezi kuafford kulipa hela nyingi. Kuna nyingine sehemu zao ndogo lakini wanapenda tu bwana Marioo aje. Unajua zile ya. Kwa hiyo Zanzibar sijaja mara nyingi kwa mwaka huu, ila nikijaga noma.
Okay.
Yeah.
Kwa maana mapungufu ya Marioo kuto kufanya show nyingi Zanzibar ni kwa sababu sasa hivi maisha yamepanda na gharama zimepanda. Au tangia utangaze ile bei yako ile watu wameanza kurudi nyuma kidogo.
Sio kama narudi nyuma, wanakuja lakini hatufanyi tu show kwa sababu tunataka hela au wanaweza kulipa hiyo pesa. Tunaangalia pia na mazingira yetu. Unajua ya. Kuna mazingira ambayo mimi naweza kufanya show na mazingira siwezi kufanya. Lakini sio sehemu yote kwa hapa Tanzania au Dar. Yeah.
Umefanya show baada ya kupanda mshikaji wetu ambaye anaitwa Fireboy.
Yeah.
Iliwahi kutokea msanii wa nje akapanda afu ndo kaja kapanda au leo ndo mara ya kwanza?
Hii ndo mara ya kwanza.
Okay.
Yeah.
Kitu gani ambacho ulikisi kwa haraka haraka kwamba jamaa kapanda afu mimi ndo nakuja?
Mimi niko nyumbani kwangu hapa, niambie lolote. Kwa hiyo najua tu ataimba, watamshangilia na mimi pia nitakuwa na nafasi ya kufanya vizuri zaidi.
Oh yeah.
Yeah.
Bwana, siku za hivi karibuni zimetoka nominees za tuzo za Afrima.
Yeah.
Of course Marioo katajwa kama msanii chipukizi. Watu wa mashabiki wana doubt sana kwamba Marioo sio msanii chipukizi. Unafikiri nini ambacho kimekosekana hapo? Afrima hawajafanya upembuzi wa kutosha au kitu gani ambacho unahisi kimekwama hapo?
Mimi nafikiri pia ni nafasi nzuri kwa sababu ndo tunaingia international alafu tunaingia kwa kasi sana. So kikubwa watu wakavote. Maelekezo yapo kwenye bio yangu pale, ama wanaweza wakapita hata kwenye bio ya Afrima wenyewe wakavote pale. Bwana aende kwa kijana wao Marioo, tuchukue ndoo tuweke nyumbani. Tuone mwakani wanasemaje.
Oh yeah.
Yeah.
Mimi na swali moja la mwisho.
Okay.
Marioo, ulianza na Mama Amina, ilikuwa ni track kali sana mapiano. Ukaja sasa hivi Bia Tamu. Watu wanajiita making huko, lakini ngoma mbili za Marioo zimeumiza karibia mapiano zote. Inatosha sasa hivi Marioo kwamba yeye ndio tumuite king wa mapiano kwa Tanzania?
Mimi sihitaji kuitwa king wa mapiano. Mimi ni king wa sound nzima yani. Yaani mimi kwenye sound yote naingia ni mfalme wa hiyo sound.
Okay.
Yeah, that's why mimi ni hivyo. Lakini sidhani kama mimi ni king wa mapiano. Yaani sidhani kama ni sifa nzuri kuonekana wewe ni mfalme wa kitu ambacho sio cha nyumbani kwenu.
Okay.
Yeah, lakini mimi ni king of, yani king wa sound. Yaani sound yoyote, unajua?
Ambayo inaingia.
Yeah.
Okay.
Sound yoyote mimi ni mfalme wake kwa sababu mimi naweza nikatembea nao nikaibaka. Unajua kutembea?
Yeah.
Unajua ile wazee wa zamani wanasema bana Omari katembea na friend. Sasa mimi natembea nazo. Sound yoyote kija natembea nayo.
Okay.
Yeah, naitembea nayo, nafanya ninavyotaka mimi. Kila sehemu naenda, Temeke, sijui Yombo, kwa Mbalange, Tegeta, natembea nayo sound, yani natembea nayo.
Oh yeah.
Sound yoyote unaijua wewe ikija mimi natembea nayo, yani naibaka.
Sawa. Albamu ya Alikiba imetoka, haina mapiano hata moja wala saundi tofauti hata moja.
Yeah.
Nini comment yako?
Comment yangu mimi comment yangu nita comment kuhusu album kali kwa sababu mimi pia ni msanii, napenda muziki mzuri, nashabikia muziki mzuri. Nimesikiza albamu nzuri na nafurahi kwamba kakangu alipata muda wa kunialika, lakini pia nilifurahi kwa mwaliko. Sikuweza kutokea kwa sababu nilikuwa na mafua sana. Yaani mafua yangu yalikuwa yale ambayo kila dakika moja sana nikaona haina picha nzuri.
Tayari.
So yani sijapenda sana kukosa kutokea kwenye listening part ya ile, lakini
Bwana, big up sana kwako mzee wangu.
thanks bro.
Haina noma.